Hello.
Eh, habari.
Salama madam, habari?
Nzuri za kwenu?
Salama kabisa, mnaendeleaje?
Namshukuru Mungu, sijui nyie.
Tunaendelea vizuri kabisa. Tunapigia simu kuwajulia hali. Mnaendeleaje na dada?
Tunaendelea vizuri kwa kweli, Mungu ni mwema, tunashukuru.
Okay. Anaendelea bado kufanya vizuri majukumu yake. Kamaliza miezi 7.
Eh, anaenda vizuri vidogo vidogo tu vya kibinadamu na kuzoea zaidi. Kwa hiyo saa nyingine anakuzaa na kakuzoea kakuchukulia poa, lakini tunamalizana tu. Lakini anaendelea vizuri kwa kweli, kwa kweli anaendelea vizuri.
Okay. Sawa. Kwa hiyo overall performance yake unamrate vipi?
Kwa kweli nampa asilimia 90.
90. Ah, 90. Anapambana, anajitahidi.
Kwa kweli sana sana.
Okay. Na ni discipline yake?
Iko vizuri, sio mbaya.
Na yenyewe kama ni kumpa percentage unampa ngapi?
Kwenye discipline?
Eh, kwenye discipline.
Eh, twende huko kwenye 90. Si unajua zile tunaziacha kwenye hizo 10 ni za kibinadamu zaidi.
Okay. So tuongee naye wapi labda aboreshe?
Sasa hivi anani, unajua mtu ukishazoea pia sana, labda awe anarudi kwamba akumbuke tu niko kazini, wajibu.
Ah, kwa sababu huyo si ameshakaa sasa mwaka na hiyo miezi 7. Kwa hiyo inawezekana pia kuzoea mazingira na nini kwa sawa.
Ndio maana nasema ndio nasema kwamba asijisahau asirudi kwenye nani, lakini otherwise iko vizuri. Bado ni bado anaipeperesha bendera yenu vizuri.
Haya, sisi Okay, tunafurahi. Kama wewe unafurahia huduma kwa kweli, hilo ndio lengo letu kubwa.
Sana. Sana. Mpaka juzi si nimempa nani, kuna mama mmoja nikamwambia wewe unahangaika sana. Wewe piga. Tena sisi ndio tunaendelea huku tunaongea. Kwa hiyo iko vizuri. Dakika moja. Kwa hiyo tuko vizuri kwa kweli, nashukuru mno.
Ah, kwa hiyo sasa ametutafuta huyo huyo uliompatia namba yetu.
Alikupigia anasema baada ya kukupigia ukawa uko busy na yeye, baadaye ukampigia uko busy. Hajakupigia mama mmoja, dada mmoja anaitwa wa Arusha, ni mke wa Kinabo. Yeye alikuwa ametumia mama Kinabo.
Ah, hebu utanipatia namba yake.
Haya, haya, nitakupa.
Nitumie tu namba yake ili nitampigia kama tulipishana labda pengine ya kupewa maelekezo.
Sawa, wewe vipi, unaendeleaje huko?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Eh, tunaendelea kupambana.
Nashukuru sana.
Eh.
Nilikuwa na ambassador nani nikamwambia bwana, ninapata huduma nzuri kutoka kwako. No.
Okay. Asante. Alafu unajua unaongea na Madam Joyce. Mimi ni msaidizi wake, naitwa Akila.
Ah, safu sauti utafikiria Joyce. Mimi nikajua naongea na
Eh, mara nyingi tunafananisha. Eh, mimi naitwa Akila.
Ah, sawa.
Eh. Haya madam
Sawa, lakini huyo amekuwa balozi wenu mzuri sana.
Okay, tunashukuru.
I can say that.
Tunashukuru sana sana madam.
Ah.
Shukran.
Eh,
Basi tutazungumza naye tu ili kuendelea kumsisitiza asijisahau sana, alafu nawe pia wewe unamsisitiza basi awe anafuatilia contents zetu, yaani uwaga kule tunakuwa tunasisitiza, tuna posti workshop zile na nini contents, madam anaposti nyingi zenye ambazo zinazidi kuwaboresha namna ya kuonyesha thamani zaidi.
sawa. Sawa. Dakika moja nakukumbusha tu. Haya, sawa.
Eh.
Haya, hamna shida.
Haya madam.
Nakutumia basi na namba ya huyo dada.
Haya, sawa madam. Shukrani sana madam, nikutakie siku njema.
Haya, haya, asante na nyinyi.
Haya, asante.
Halo,
Hello.
Habari?
Eh, habari?
Salama, mzima?
Mzima, unaendeleaje?
Vizuri, ni wewe?
Uko salama, miezi 7, hongera.
Asante.
Mhm. Naendeleaje na kazi?
Vizuri.
Kuna changamoto yoyote?
Hapana.
Okay. Nimezungumza na madam.
Ndio.
Kwa kweli unatuwakilisha vizuri, hongera sana.
Asante.
Unatusababisha anaendelea kututangaza naye kwa marafiki zake, ndugu na jamaa. Tunaendelea kupata wateja wengine kupitia wewe.
Asante pia.
Na kwenye asilimia amekurate, amekupa asilimia 90 kwenye utendaji kazi. Nadhani hizo 10 ni za maboresho sasa machache machache.
Ndio.
Ya, alafu na nidhamu pia akakupa hivyo hivyo 90. Kwa hiyo unajitahidi kwa kweli, endelea kupambana kuongeza thamani kwenye kazi unayoifanya.
Asante.
Lakini kwenye cha kuboresha, unajua umeshafanya kazi hapo mwaka na miezi 7, si ndio?
Yep.
Kwa hiyo sasa cha kuboresha ni kwamba haoni tena utofauti, yaani ameshazoea huduma yako, unafanya vizuri, lakini ule ubunifu haupo tena, unafanya kama kujisahau, kuzoea sana mazingira. Kwa hiyo haoni kitu kipi ambacho unakifanya. Sasa usisababishe bosi wako sawa, anafurahia huduma, lakini angalau muonyeshe hayo maajabu, muonyeshe thamani, ndio tunaita thamani sasa.
Sawa.
Unafuatilia peji yetu?
Ndio.
Mm, kweli?
Ya, nikipata muda napita.
Ah, ah. Sasa ukipata muda, tunaona ukipata muda napita, lakini unatakiwa iwe ni sehemu kabisa ya kazi yako, kwa sababu ni lazima wewe huwezi ukafanya tu kazi bila mwongozo. Lazima mwongozo, na mwongozo wako unautoa wapi?
Mm, sawa.
Unautoa wapi? Unatoa wapi mwongozo? Si ni kwetu Si ni kwetu mkataba, lakini pia kwetu kwenye taasisi, si ndio?
Kwa mkataba. Ndio.
Sisi tunaposti vitu vingi sana. Kwa mfano workshop iliyopita, umefuatilia workshop iliyopita?
No.
Ehe, sasa hiyo ndo shida. Yaani maanake utabaki kuendelea kufanya kazi zako kwa hiyo hiyo huo huo mfumo uliouzoea, utaratibu uliozoeleka hapo, wakati sisi tunafundisha vitu vipya vingi vya kukusaidia kutoa service ambayo ni nzuri. Tulikuwa tunaongelea swala la kuongeza thamani na ndio hicho ambacho nadhani sana wewe unahitajika kukipata.
Sawa.
Unafanya vizuri ndio, nidhamu yako iko vizuri ndio, lakini angalau ile kuonyesha thamani ya tofauti kwa bosi wako kila siku. Unakuwa mbunifu kwenye watoto wake, kwenye mapishi, kwenye usafi kila siku, na ile tu nidhamu ya kazi sasa isipungue.
Sawa.
Kuna ile nidhamu binafsi na kuna nidhamu ya wewe kuiheshimu na kuipa thamani kazi unayoifanya. Sawa?
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo jitahidi sana kupambana. Kama ukiwa kuna changamoto yoyote, basi utatuambia, lakini hakikisha unafuatilia peji zetu, hakikisha.
Sawa.
Haya, sawa. Asante sana, nikutakie siku njema na majukumu mema.
Asante kwako pia.
Haya, asante.